Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Dar es Salaam tunaona David alikuwa amekamatwa na kupewa mateso makali ili tu kumshinikiza aseme ni wapi swahiba wake Bosco alipokuwa ametorokea. Huku msituni Fatuma alikuwa kwenye wakati mgumu mno. Lakini wakati Gwene akiwa amesahau ni wapi lilipo lile pango ambapo alikuwa amemwacha Fatuma ili kusudi akamchukue, huku Chifu Gato akiwa amemtuma mtaalamu wake wa uchawi kumfuata Fatuma pale pale pangoni ambapo alikuwa ameonekana yupo. Ghafla tuliona kwamba kuna bibi alikuwa amejitokeza pale kwenye pango na alikuwa tayari kabisa kumsaidia huyo bibi wa kuitwa Fatuma. Wakati huo pia huyo mtaalamu alikuwa ameshafika pia pale kwa ajili ya kumchukua Fatuma. Kwa hivyo kuna watu wawili hapo ambao walikuwa na malengo mawili tofauti. Bibi alikuwa na lengo la kumsaidia Fatuma, lakini huyu mtaalamu alikuwa na lengo la kumbeba Fatuma kumpeleka kule kwa Chifu Gato. Bwana, kitu gani ambacho kiliendelea hapa? Karibu sana, hii ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sura ya binti yule haikuwa ni gani kabisa machoni mwake. Huyu bibi kizee alikuwa amemuona siku kadhaa nyuma wakati ule kwenye himaya ya Chifu Gato. Alikuwa anamuonea huruma kweli kweli na akapania kumsaidia kutoka kwenye mateso hayo. Kwa hivyo sasa akamsogelea ili kusudi amnyanyue. Katika upande wake Fatuma yeye hakumuona sura huyu ajuza kwa sababu kulikuwa na giza, lakini pia kulikuwa na mvua kubwa ambayo bado ilikuwa inaendelea kunyesha. Lakini kabla ajuza huyu hajafanya kitu chochote kwa Fatuma, ghafla nyuma yake alitokea yule mtaalamu ambaye yeye alikuwa ametumwa kumfuata Fatuma ama Sarai kama ambavyo yeye alivyokuwa anamjua. Ajuza huyu aligeuka nyuma yake, alimuona mtaalamu yule na huku alikuwa amesimama kidete na huku alikuwa ameshika tunguli kadha wa kadha kwenye mikono yake. Wewe ni nani? Na unafanya kitu gani mahali hapa? Alikuwa anauliza pale swali mtaalamu huyu, na huku alikuwa amepigwa na bumbuazi. Ajuza alicheka kidogo wakati alikuwa anajongea pale ambapo alikuwa amesimama huyo mtaalamu. Alikuwa anatembea polepole na huku alikuwa anategemea mguu wake wa tatu ambao huu ni mkongojo ambao alikuwa nao. Hatimaye sasa akamkaribia kwa utashi sanzari na madaha ya aina yake. Ajuza yule alimzunguka huyo mtaalamu zaidi ya mara tatu. Mwisho wa siku alisimama na kisha alimtazama usoni. Alikuwa anatisha kweli kweli kimuonekano. Bimboze, nimeshakujua tayari kwamba ni wewe, mtaalamu alikuwa anazungumza vile. Ni siku nyingi sana sijakuona, kumbe upo huku. Basi sawa, mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini huyu binti anahitajika kurudi kwa Chifu Gato. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile mtaalamu huyo. Huyu ajuza kumjibu kitu, alikuwa anaishia kumtazama tu. Mwisho wa siku mtaalamu huyo alitoka mbele yake na kisha kuzipiga hatua kuelekea pale ambapo kulikuwa na pango. Dhumuni lake ilikuwa ni kumchukua Fatuma ili kusudi aondoke naye. Lakini kabla hata hajamfikia ajuza akatokea tena mbele yake. Hauna mamlaka yoyote ya kufanya jambo lolote ndani ya msitu huu, alikuwa anazungumza pale ajuza, na huku alikuwa anamshika mkono mtaalamu yule. Kitendo cha kushikwa tu mkono wake, ghafla mtaalamu alianza kujihisi tofauti kubwa katika mwili wake. Alikuwa anahisi kama vile kuna mdudu alikuwa anatembea katika mwili wake, na huku baridi kwa mbali na ulikuwa anamvaga kwa kasi ya ajabu. Hiyo ilikuwa ni ishara tosha kabisa aliyomfanya mtaalamu huyo kuamini kwamba Bimboze sio wa kawaida. Amekuwa ni binadamu wa kuogopesha mno. Haraka akarejea nyuma. Mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda mbio kwelikweli, kana kwamba alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Mdomo wake ulikuwa ni mzito sana kuzungumza neno lolote lile. Na muda ule ule sasa ajuza akachuchuma pale ambapo alikuwa amelala Fatuma, ambaye huyu alikuwa hoi bin taabani. Mwanga mwembamba mithili ya shoti ya umeme kutokea angani ukawashukia. Pale pale sasa ajuza akapotea na binti Fatuma. Mara baada ya kutokea kitendo hicho cha ajuza pamoja na Fatuma kupotea ghafla kimazingara katika eneo hilo la pango, mtaalamu huyo naye alipata ile nguvu ya kufunua kinywa chake ambapo alipaza sauti ya kilio. Kwa muda mfupi akawaza ni kitu gani ambacho atakachomwambia Chifu Gato.
Ili hali kabla hajatoka kule alimhakikishia wazi kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kumleta Sarai. Hofu yake sasa mtaalamu ilikuwa ni kuhofia kupoteza maisha yake na sio vinginevyo, kama tu ataonekana mbele ya macho ya Gato bila kuwa na Fatuma. Unakuwa na usiku ambao hakudhania kabisa kama angeishi kwa mashaka namna kama hii. Wazo jingine sasa linamjia, ambapo alikuwa anatamani kabisa hata asirejee kule kijijini Rundu, lakini tabu ikaja vipi kuhusu familia yake, mke na watoto wake watatu ambao walikuwa kule kijijini? Ni lazima Chifu Gato, jibaba lenye uso na roho mbaya, litaua wanafamilia wake wote tu. Hapo sasa ndipo mtaalamu huyu alipoona ipo haja ya kumsaka yule ajuza. Akajiapiza kabisa kwamba lazima atamtafuta na kupambana naye mpaka amchukue Fatuma na kisha kurudi naye kule kijijini Lundu na kumkabidhi kwa Chifu Gato kama alivyomhakikishia kwamba lazima atamleta Fatuma kwenye mikono yake. Hapana, hapa siwezi kabisa kukubali. Ni lazima tu nimsake Bimboze mpaka nimpate Fatuma na kisha kurejea naye kijijini. Nitakabiliana naye tu pasipo kujali uwezo wake wa ajabu alionao. Mahaba makali ambayo niko nayo dhidi ya familia yangu yananipatia chachu ya kukaza buti katika jambo hili, kwa sababu kama nitafeli najua kabisa kwamba lazima Chifu Gato ataangamiza familia yangu yote. Lakini pia hata siku akiniotea na mimi, basi utakuwa ndio mwisho wangu. Bimboze nitakutafuta tu nakwambia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale mtaalamu huyu, halafu naye alipotea nje ya pango lile kimazingara ambalo Igwene alikuwa amemhifadhi Fatuma. Pango ambalo Igwene alikuwa amelitumia kumhifadhi Fatuma, binti ambaye amejikuta alikuwa anazama kwenye matatizo makubwa sana mara baada ya kuzama kwenye penzi zito na kijana fukara ambaye huyu alikuwa anajishughulisha na kazi ya kupiga debe. Hata hivyo penzi lao limetoweka ghafla tu mara baada ya kutoroka Dar es Salaam na kukimbilia mkoani Ruvuma, katika moja kati ya vijiji vya ndani kabisa ambako huko walikuwa nafikiria kwamba wanakwenda kufurahia penzi lao kwa amani bila kubugudhiwa na wazazi wa binti huyo. Lakini kumbe matatizo yakazidi na kupelekea kuzaa majanga zaidi. Wapenzi hawa wanapoteana katika mazingira ya kutatanisha mara baada ya kuvamiwa na jeshi la Chifu Gato. Hatimaye sasa asubuhi kumekucha tena siku ya leo. Ndani ya kituo kile kidogo cha polisi Dar es Salaam, anaingia kamanda moja kati ya wale wawili waliokula nadhiri ya kumpatia mateso David mpaka aseme mahali alipo swaiba wake Bosco ni wapi. Walimkuta kijana huyu alikuwa amelala tu sakafuni, maskini ya Mungu. Alikuwa amejikunyata kama kifaranga ambacho kilikuwa kimenyeshewa na mvua. Amka mshenzi mkubwa wewe, unalala kama uko kwa mke wako hapa? Kamanda huyu wa jeshi la polisi ambaye alikuwa ameingia ndani ya chumba kile ambacho alikuwa amefungiwa David alikuwa anazungumza vile kwa kufoka. Maneno hayo kusema kweli kabisa yalimshtua sana David. Wakati ule ule kamanda alikuwa ameshamkaribia, ambapo alimshika masikio na kisha kumvuta zaidi ya mara tatu na kisha alimpiga kofi sambamba na kumtukana matusi ya nguoni. Sikiliza wewe bwege, si umegoma kabisa kuzungumza ukweli, mwenzako yuko wapi, si ndio manake? Sasa leo nakwambia kabisa kwamba nitakunyosha mbwa mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza vile huyu kamanda wa jeshi la polisi kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa vitisho ndani yake. Na punde si punde kamanda mwenzake alimtupia nyaya mbili tofauti, yani hasi na chanya, naye akazipokea vizuri kwa mbwembwe. Akamgeukia David na kisha kumwambia, nahisi kwamba hujawahi kabisa kuonja ladha ya shoti ya umeme, si ndio manake? Kwa hivyo leo ndio itakuwa ni mwanzo wako wa kuonja shoti ya umeme ina ladha gani. Lazima utasema tu mshenzi mkubwa wewe. Utaniua bure kamanda, wala mimi sijui chochote kile ambacho kinaendelea. David maskini ya Mungu alikuwa anajitahidi kujitetea na huku alikuwa anatetemeka mwili mzima. Alikuwa anaogopa kweli kweli kupigwa shoti. Unasema kwamba hujui chochote ambacho kinaendelea au sio? Basi utajua tu, mshenzi wewe. Alikuwa anazungumza pale kamanda yule, wakati huu alikuwa anaweka mambo sawa ili kusudi kazi ianze. Lakini sasa huku kwingineko ndani ya jiji hili hili la Dar es Salaam, Hajirati alionekana alikuwa anatoka chumbani kwake. Binti huyu alikuwa amependeza kweli kweli siku hii ya leo. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtu mwenye haraka sana. Lakini alipofika sebuleni alikutana na wazazi wake wote wawili, yani baba yake pamoja na mama yake. Nyuso za wazazi wake zilikuwa zinaonekana kuwa na huzuni kubwa kweli kweli. Zilikuwa zimepoteza matumaini kabisa ya kumpata binti yao kipenzi Fatuma. Shikamoni baba na mama.
Lakini hampaswi kabisa kuwa na huzuni kama hivyo wazazi wangu. Tusikate tamaa, tutafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili kusudi mdogo wangu apate kupatikana. Kuna rafiki yake mmoja hivi wa karibu sana yuko chini ya ulinzi kwa sasa kwa jeshi la polisi anahojiwa. Naamini kabisa kwamba yule ndiye ambaye atatoa mwongozo wapi alipo Bosco pamoja na Fatuma. Mimi natoka sasa hivi naelekea huko kituoni kufuatilia ili kusudi kujua polisi wamefikia wapi kuhusu mahojiano yao. Nawapenda sana wazazi wangu. Alikuwa anazungumza pale Hajirati sanjari na kuwakumbatia wazazi wake watu wawili, na huku machozi alikuwa anamtoka tele katika mboni za macho yake. Alikuwa anahisi uchungu mzito kweli kweli binti huyo, kwa sababu Fatuma ndiye mdogo wake wa pekee kabisa. Alikuwa anampenda na kumzoea haswa. Nyumba inakumbwa na simanzi nzito kweli kweli. Walikuwa wanatamani kujua hata wapi ilipo maiti ya Fatuma endapo kama atakuwa amepoteza uhai. Lakini sasa nani atakuwa ni mtu wa kuwapatia taarifa kuhusu binti yao huyo kama yuko hai ama amekufa? Hakuna yoyote ambaye alikuwa anajua. Ndani ya gari la kifahari alionekana Hajirati alikuwa anawasili kituo kile cha polisi. Alipofika alimpigia simu mmoja kati ya kamanda ambaye huyo alikuwa anawasiliana naye tangu mwanzo. Vipi, mmefikia wapi mpaka sasa kamanda? Alikuwa anauliza pale swali Hajirati kwa sauti ya chini. Kusema kweli kabisa bado madam. Huyu kijana amekuwa ni mbishi sana kuzungumza. Lakini sasa ni kuondoe shaka tu kwamba kwa hii adhabu ambayo tunataka kumpatia leo, lazima atazungumza ukweli tu. Maumivu ya shoti ya umeme huwa yanakuwa ni makali sana. Sidhani kama ataendelea kuvumilia. Alikuwa anajibu vile huyo kamanda. Unazungumza sana kamanda, alafu vitendo ni sifuri kabisa. Hamjui jinsi gani familia yetu ilivyopoteza furaha kuhusu yule bwege aliyotoroka na mdogo wangu. Hebu changamkieni bwana, ama la, kama hamwezi kazi basi tu ni taarifa mapema ili kusudi nitumie njia nyingine kuliko kunipotezea tu muda. Alikuwa anafoka vile Hajirati. Kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli, kamanda wa jeshi la polisi alijibu kwamba wako tayari na wamedhamiria kufanya hiyo kazi ambayo alikuwa amepewa. Basi sawa. Lakini leo ikifika saa 6 mchana nataka tayari muwe mmeshanipatia majibu. Na tofauti na hapo nitabadilisha mwelekeo na pesa zangu zote ambazo mmechukua mtazirudisha. Alikuwa anazungumza pale Hajirati na kisha kurejea ndani ya gari lake. Alitoweka mahali hapo na huku nyuma alikuwa anamwacha huyu kamanda, alikuwa anamsindikiza kwa macho tu. Mwisho wa siku alitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani na kisha akarejea ndani ambapo alikutana na kamanda mwenzake ana kwa ana. Vipi tena, kuna kitu gani? Mbona unahemea juu juu kama hivyo? Alikuwa anauliza pale swali kamanda huyo mara baada ya kumuona mwenzake alikuwa amejawa na bumbuazi. Ni kama jamaa amekata pumzi hivi. Alikuwa anajibu vile huyu kamanda mwenzake. Lilikuwa na jibu tata kweli kweli ambalo lilimshtua muda mwenzie. Acha utane bwana kamanda. Unataka kusema kwamba umeua ama? Mungu wangu. Umetumia vipi shoti we mjinga? Alikuwa anafoka vile huyu kamanda na huku hofu ilikuwa imemjaa. Alikuwa anawaza tu ni kitu gani ambacho ataeleza na kueleweka endapo kama mtuhumiwa atakuwa kweli ameaga dunia. Kwa hasira pamoja na hofu kubwa, yule kamanda akazipiga hatua kuzama ndani kile chumba. Ni kweli kabisa alikuta David alikuwa amelala chini. Hapo sasa kijasho chembamba kilikuwa kinazidi kuwabubujika makamanda. Yaani kosa walilofanya wewe ni kumpiga shoti kana kwamba unachomelea mageti. Na kama atakuwa amekufa basi sijui hata tutaficha wapi sura zetu aisee. Alikuwa anazungumza pale huyu kamanda ambaye muda wote alikuwa anafoka tu. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anamuoga, hasa alisha kuvaa uhalisia wa kutekeleza jukumu hilo ambalo alikuwa amepewa na Hajrat. Wakati makamanda hao wapo kwenye hilo zengwe na hofu ndani ya moyo yao, huku upande wa pili sasa tukielekea kule Songea misituni, Fatuma alikuwa anazinduka mara baada ya kumwagiwa baadhi ya dawa na yule ajuza. Hata hivyo hakuwa na nguvu kabisa, shauri ya njaa kali ambayo ilimfanya mpaka kupoteza fahamu. Kwa aliyemsaidia hakumuona vizuri. Mboni za macho yake ni kama zilikuwa na ukungu hivi. Ajuza huyu ajabu aligundua jambo hilo. Haraka sana akampikia chakula cha asili. Kilikuwa ni chakula laini kabisa cha moto ili kusudi kumrejesha binti huyo katika hali yake. Muda mfupi baadaye ni kweli kabisa binti huyo akarejea kwenye hali yake nzuri tu. Aliamaki kwelikweli mara baada ya kuona kwamba yuko na mwanadamu ambaye hakuwa ni binadamu wa kawaida. Alimanusura kabisa Fatuma kimbie.
Lakini bibi kizee huyu alimtoa hofu kwamba asijali kabisa. Alikwenda mbali zaidi na kuambia kwamba watu wa Gato wako ndani ya msitu huo na walikuwa wanamsaka yeye masaa yote 24 kama rupia. Na sio hivyo tu, bali huyu bibi kizee akamweleza uwepo wa ndege hatari wa ajabu katika msitu huo. Anaua bila kuwa na huruma kabisa huyo ndege. Anakula mioyo ya wanadamu, haijalishi binadamu aliye hai ama aliyefariki. Kwa hivyo binti, utulivu wako ndio ambao utakufanya upone. Naamini kabisa utafanikiwa kurejea nyumbani kwenu salama kabisa, kuliko kuendelea kuleta papara ndani ya msitu huu wenye kila aina ya wanyama wakali. Usione msitu huu umetulia hivi ukajua kwamba uko salama. Humu ndani kuna balaa kubwa, kuna fujo za wanyama wengi sana wakali. Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kinachotakiwa sasa ni wewe kuniamini mimi kuliko kuleta hofu juu yangu mimi. Kumbuka kwamba imani yako ndiyo itakayokuponya binti, na sio vinginevyo. Papara zako zinaweza kukupeleka pabaya. Alikuwa anazungumza vile kwa uzuri kabisa huyu ajuza. Maneno hayo alikuwa anamwambia Fatuma, binti ambaye alikuwa anataka kuondoka ndani ya himaya hii ya kikunge huyo ambaye alikuwa anaishi msituni peke yake. Hapo ndipo sasa Fatuma alipoogopa zaidi. Simulizi ya kuhusu maisha ya msitu ule ilimfanya tulize mukali ambayo alikuwa nayo. Lakini licha kupunguza mukali yake, alipata wazo kichwani mwake, nalo ilikuwa ni kumwambia Juzauri amrudishe nyumbani kwao kama ataweza. Lakini baadaye wazo hilo akalifutilia mbali. Aliona kwamba ni kama ulikuwa ni upuuzi tu, kwa sababu huyu bibi kizee hatoweza kabisa kumrejesha nyumbani kwao Dar es Salaam, wala hata hakujua kabisa kama huyo ajuza sio kiumbe wa kawaida. Alikuwa na ujuza wa ajabu kabisa. Alikuwa na kila aina ya balaa. Alikuwa ni yule bibi kizee ambaye alinusurika kuuliwa na Chifu Gato siku ile ambayo alimtupia maneno ya shombo juu ya kuuliwa kikatili kwa mjukuu wake. Bila Chifu Gato kutegemea, bibi kizee yule alipotea mbele ya macho yake, na huku alikuwa anatazama kwa kupigwa na radi. Na huu ndio ulikuwa ni mwanzo na mwisho wa huyo bibi kizee kuonekana kule kwenye kijiji cha Lundu. Hebu kunywa kwanza hii dawa binti yangu, itarudisha nguvu pamoja na hali mpya ambayo imepotea kwa muda mrefu. Ajuza huyu alikuwa anazungumza vile. Fatuma alishusha pumzi ndefu, alitulia kwanza na kisha kunywa ile dawa aliyokuwa amepewa anywe. Alikunywa kwa kuigugumia, ilikuwa ni chachu kweli kweli kama maji ya limao. Hata hivyo alijitahidi kunywa funda la kwanza na la pili tu basi. Alafu ajuza aliweka kando kile kibuyu kidogo ambacho alikuwa anatumia kama kikombe. Sasa aligeuka na kisha kutazama moto ule kwenye mafiga. Ajabu ni kwamba miale miwili membamba mithili ya shoti ya umeme ikatokea kwenye mboni za macho yake na kisha iligonga kwenye kiota kile cha moto. Ghafla moto ukaongezeka zaidi. Alitabasamu na kisha kugeuka kumtazama Fatuma nyuma yake, naye alimuona alikuwa anaachia tabasamu murwa kabisa, na huku alikuwa amejikunyata, ishara kwamba alikuwa anahisi joto badala ya baridi kama ambavyo alikuwa nayo mwanzo. Tukielekea sasa upande wa pili kwa kijana wetu Igwene, barabara msoto mkali kweli kweli yeye. Hatimaye kijana huyo machachari anafanikiwa kuliona pango ambalo alikuwa amemhifadhi Fatuma. Aliacha tabasamu bashasha na hakuamini kabisa kama kweli alikuwa amefanikiwa kuliona pango hilo tena. Alikuwa amelitafuta sana kwa muda mrefu. Ilikuwa ni mara baada ya kuwakimbia wale askari wa Chifu Gato. Sasa juhudi zake zilikuwa zinazaa matunda. Bila kutarajia anajikuta alikuwa ameliona pango lile. Hakika ilikuwa ni furaha kubwa kweli kweli upande wake. Kiu yake sasa ilikuwa ni kutaka kumwona Fatuma ambaye huyu mara ya mwisho alimuacha akiwa na njaa kali kweli kweli. Kabla hajaingia ndani ya hilo pango, alitazama kwanza kila upande. Alipojihakikisha kwamba usalama upo, ndipo sasa aliingia, na huku alikuwa anamuita kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa shauku. Alikuwa anamuita jina lake la Sarai, na alikuwa anamwambia kwamba alikuwa amerejea na alikuwa anasema samahani kwa kuchelewa. Lakini licha ya Igwene kupaza sauti yake kumuita Fatuma, hakujua kabisa kama huyo binti alikuwa ameshachukuliwa na ajuza wa ajabu ambaye alikuwa anaishi ndani ya msitu huo. Igwene hakukata tamaa kabisa. Alikuwa anaendelea kumuita tu Fatuma, na huku alikuwa anazama ndani ya pango zaidi. Lakini mwisho wa siku aligundua kwamba Fatuma alikuwa hayupo humo ndani. Ghafla akachachawa kwelikweli Igwene. Alitoka ndani haraka haraka. Wakati huo alikuwa anajiuliza ni wapi ambapo Fatuma alikuwa ameelekea, binti ambaye alikuwa ameahidiana naye kutoroka ndani ya himaya ya Chifu Gato.
Alipofika nje ya pango alipaza sauti kwa mara nyingine tena kumuita Fatuma. Sauti yake ikasambaa katika eneo kubwa sana la msitu. Hatimaye sasa askari wa Chifu Gato wa kuitwa Bula aliweza kuisikia. Alisimama na kisha kuisikiliza kwa makini. Nia yake ilikuwa ni kutaka kujua wapi inapotokea sauti ile. Hatimaye sasa alijua ni wapi ambapo ilikuwa inatokea. Haraka sana akawahamasisha askari wenzake wamfuate. Aliongoza njia na walionekana walikuwa wanakimbia mbio za kasi mithili ya nungunungu. Nia yake ilikuwa ni kumkamata Igwene na kisha kumpata Fatuma na kurejea nao kule kwenye ngome ya Chifu Gato. Wakati Bula pamoja na wenzake wakimfuata Igwene kule ambako sauti yake ilikuwa imesikika, kijana huyo naye aliketi chini na huku alikuwa anaendelea kulia kwa uchungu kweli kweli. Alikuwa anawaza ni wapi ambapo atampata Fatuma ambaye yeye alikuwa amemfahamu kwa jina la Sarai, jina ambalo binti yule alikuwa amepewa na Chifu Gato. Alikuwa anajiuliza maswali lakini majibu hakuwa nayo. Kilio chake mwisho kilikoma. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi mwili ulikuwa na msisimko kweli kweli. Dalili hiyo ilimshtua kweli kweli, akahisi kuna kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kilikuwa kinamnyemelea. Upesi upesi alisimama na kisha kutazama huko na kule. Ndivyo hali ile ilivyozidi kuongezeka zaidi. Mwisho wa siku alikata kauli ambapo aliona ni bora tuweke mahali hapo kwa haraka sana, ili kusudi aende kutulia sehemu nyingine kabisa, kisha apange mkakati wa kumsaka Fatuma. Dhumuni lake lilikuwa ni moja tu ambalo ni kutoweka naye kama walivyokubaliana toka mwanzo. Hatua kadhaa ambazo alipiga kutokea pale ambapo lilikuwepo pango, ghafla akasikia kishindo kikubwa kwelikweli nyuma yake. Aligeuka na kisha kutazama nyuma. Hapo sasa alipata kuona kiumbe ambacho hakikuwa kinaeleweka kabisa. Hapo sasa alipata kuona kiumbe ambacho hakikuwa kinaeleweka kabisa kwamba kilikuwa ni kiumbe cha aina gani. Kilikuwa kinaishia ndani ya hilo pango. Ni kitu gani kile? Alikuwa anajiuliza vile tu ndani ya moyo wake Bwana Igwene. Alikuwa anatamani sana kukiona usoni kiumbe kile ili kusudi atambue ni kiumbe cha aina gani. Lakini pia sio hivyo tu, bali alikuwa anahisi kwamba huenda hilo pango ndio makazi ya kiumbe kile. Ama atakuwa ndio yule ndege wa ajabu aliyesemwa sana miaka kwa miaka nini? Igwene alikuwa anazidi kuwaza vile tu. Hebu acha kwanza nijifiche hapa. Ni leo mpaka nijue ukweli. Lazima nikione kwa uzuri zaidi kiumbe hiki. Alikuwa anawaza pale bado Bwana Igwene akaona ni bora ajifiche kando ya hilo pango. Kiu yake ilikuwa ni kutaka kuona kiumbe kile kilichoingia pangoni kilikuwa ni kiumbe cha namna gani, kwa sababu kwa miaka mingi sana iliyopita tangu angali mdogo amekuwa akisikia hadithi kadha wa kadha kuhusu ndege wa ajabu ambayo huyu anasemekana kwamba kuishi katika misitu hiyo karne na karne. Igwene alitulia tu hapo kwenye kichaka mithili ya maji ya mtungi. Alikuwa amejificha vizuri kabisa. Macho yake alikuwa ameelekezea kule pangoni na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa makini kweli kweli. Lakini wakati subira ya kutaka kumuona yule kiumbe ambaye hakumtambua kabisa ikiwa imetanda katika moyo wake, mara ghafla pale nje ya pango alionekana mmoja kati ya askari wa Chifu Gato. Askari huyo alikuwa anatazama huku na huku, na punde akainama na kisha kuinuka. Kwenye kiganja chake alikuwa ameshika mkufu ambao alikuwa anautazama kwa makini mkubwa. Aliugeuza geuza kwa taharuki kubwa, ili hali muda huo huo pia Igwene alikuwa anatazama kifuani mwake. Aligundua kwamba mkufu ule ambao mwanzo alikuwa ametoka nao pangoni alikuwa ameuacha pale nje ya pango, na sasa alikuwa anaona wazi kabisa kwamba ulikuwa unachukuliwa na huyu askari wa Chifu Gato. Lakini sasa yule askari mara baada ya kutazama kwa kina, mwisho wa siku akaurudisha pale pale chini. Alikuwa anataka kuingia ndani ya pango, lakini hofu ikamjaa ambapo ilipelekea kuogopa mno, na hivyo basi alipiga mruzi kuwaita wenzake, na punde si punde Bula alifika mahali hapo, na huku alikuwa na askari wengine. Nahisi kabisa kwamba Igwene atakuwa ndani ya pango. Alikuwa anazungumza vile Bula. Aling'ata tunda poli ambalo alikuwa anakula, alilimeng'enya akameza, na kisha alimgusa bega huyo askari ambaye walikuwa wamemkuta mahali pale. Sasa waingia ndani ya pango na kisha kamwangalia kama yupo, na sisi tutakuwa tunafuata nyuma. Alikuwa anazungumza pale Bula. Mimi tena niingie? Askari huyu alihoji vile kwa sauti ya uoga iliyojawa na wasiwasi tele, na kusema ukweli kabisa pango hilo lilikuwa linatisha mno kuingia ndani yake. Ndiyo, wewe unatakiwa kuingia ndani. Mimi ndio ambaye nimekuteua kama kiongozi wako.
Kwa hivyo lazima ufuate kila amri ambayo mimi naitoa. Bula alikuwa anajibu vile kwa sauti ya kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa amekunja sura yake. Lakini nyamaza kimya, mshenzi mkubwa wewe. Kabla hata askari huyo hajazungumza jambo lolote ambalo alikuwa anataka kuzungumza, ghafla Bula akadakia na kisha kumwambia maneno hayo kwa jazba sanjali na kuchomoa kisu katika kara. Sasa sikiliza, nimeshapinda mpaka muda usawe, ninaweza kutoa hata utumbo wako muda huu kama utaendelea kuwa mbishi. Alikuwa anazungumza vile Bula, na huku alikuwa anamtishia kisu askari mwenzake. Songo mbiko hilo lote ambalo lilikuwa likiendelea, kijana Igwene alikuwa analishuhudia pale kichakani ambapo alikuwa amejificha. Balaa jingine lilikuwa ni hilo katika upande wake. Utulivu zaidi ulichukua nafasi yake kwa sababu askari hao walikuwa wanamtafuta yeye. Kwa hivyo kama watajua yuko mahali hapo amejificha, basi hawatoingia pangoni, bali watakula naye sahani moja. Na wakati Igwene yupo mahali hapo akiwaendeleza tu utulivu wake, na punde si punde alihisi ubaridi katika mguu wake. Aliposhusha macho kutazama sehemu hiyo, alipata kuona nyoka mkubwa kweli kweli alikuwa anatambaa polepole pembeni ya miguu yake, alikuwa anaelekea kwenye nyeti zake. Nyoka yule alikuwa anaendelea kumpanda polepole bwana Igwene. Na kumbe wakati anaendelea tu na shughuli hiyo, kijana huyu alikuwa anamwangalia kwa jicho pembe. Lakini mwisho wa siku alimgonga kichwa kwa nguvu zote na kisha akamrushia kule ambako alikuwa amesimama askari wale ambao hawa walikuwa wanapishana kauli. Ni wazi kabisa kwamba nyoka huyu alikuwa amegonga kichwa ili kusudi kupandishwa hasira zake. Mara baada ya kufanya hivyo, alitoka ndani ya kile kichaka na kisha kuanza kutimua mbio, na huko nyuma alikuwa anaacha nyoka yule alikuwa anafanya balaa, ambapo alimgonga shingo mmoja kati ya askari na sio mwingine bali alikuwa ni yule ambaye Bula alikuwa amemteua azame ndani ya pango, na yakawa anaogopa kwa sababu alihofia ndani ya hilo pango kunaweza kuwa na hatari, swala ambalo alikuwa sahihi nalo kabisa, kwa sababu muda mfupi uliopita tu aliingia kiumbe ambaye haikuwa ni rahisi kabisa kutambulika. Lakini sasa swala la kifo lilikuwa juu yake mara baada ya kugongwa na nyoka. Nyoka huyo ambaye alikuwa amerushwa na Igwene alimuua askari huyo kwa kumgonga. Ni moja kati ya nyoka wenye sumu kali kweli kweli ambao walikuwa wanaishi kwenye msitu huu wenye kila aina ya wanyama na wadudu wakali. Na kumbe hakuwa mbali kabisa na hapa, haraka sana tumfuateni. Bula alikuwa anatoa amri hiyo, na mara moja wote wakamfuata Igwene kwa kasi ya ajabu, na huku alikuwa anajilani kweli kweli katika moyo wake kwa kushindwa kabisa kubaini kama Igwene yuko mahali pale. Walimwasha mwenzao alikuwa anakata roho pale pale. Ilikuwa ni mara baada ya sumu ya huyo nyoka kusambaa katika mwili mzima. Hatimaye sasa roho yake ikaasha mwili, na askari huyo habari yake ilikuwa imekomea hapo. Sasa walibaki askari wanne tu. Hao waliendelea tu kula sahani moja na Igwene. Lakini wakati msako ule unaendelea, ghafla mmoja kati ya wale wanne aligoma kabisa kuendelea na shughuli ile. Alikuwa na hema haraka haraka na huku alikuwa amejinamia. Tembea wewe, acha kulegea legea bwana. Alikuwa anazungumza pale Buli ambaye ndiye kiongozi wa askari wenzake kwa sauti ya juu iliyokuwa imejaa hasira ndani yake. Alikunja uso mithili ya kiatu cha baniani. Jasho nalo lilikuwa linamvuja. Alikuwa na jasho jingi kweli kweli ambalo lilikuwa ni mchanganyiko na chumvi. Na kuna cha kupoteza hapa. Lazima tumpate Igwene awe mzima ama amekufa. Alikuwa anaongeza vile kuzungumza Bula, na huku alikuwa anamzunguka sanjali na kumtazama kwa macho ya dharau askari huyo mwenzake ambaye yeye alikuwa anaonyesha kuchoka kweli kweli. Kusema kweli kabisa nimechoka sana kiongozi. Siwezi kabisa kuendelea na msako. Naomba nipige tu niue. Lakini kamwe sitoweza kabisa kuendelea na msako huu. Bula, yaani sasa kufanya kazi isiyokuwa na faida upande wetu. Mpaka sasa tayari Igwene ameshatushinda ujanja na mbinu. Na ndio maana tunazidi kuteketea tu mmoja baada ya mwingine. Hebu tazama, mwanzo tulikuwa askari wangapi? Na sasa tumebakia askari wangapi? Ni afadhali tu turejee kule kwa chifu, tukafikiria upya namna ya kumtafuta kuliko kuendelea. Alikuwa anazungumza vile huyo askari. Kwa hivyo kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kumwambia kiongozi wake ambaye ni Bula, alipigwa kofi zito kweli kweli na jitu hilo la miraba minne. Ajabu ni kwamba askari huyo aliangua kicheko. Alicheka sana mara baada ya kupigwa kofi. Alipokatisha kicheko alizungumza, Mimi sihofi kabisa kufa Bula, maana najua vizuri kabisa kwamba hata wewe huwezi kuishi milele. Cheo chako kisikupatie kiburi kabisa. Hauna jambo lolote ambalo unalijua. Laiti kama ungekuwa ni mwamba, basi mpaka sasa ungekuwa umefanikiwa kumnasa Igwene. Na kama wenzetu asingeteketea kabisa kama njugu. Mshenzi mkubwa wewe. Unanitukana? Bula alikuwa anauliza pale swali. Alikuwa anaona kabisa kwamba askari huyu alikuwa anamdharau pamoja na kumtusi. Matusi hayo pamoja na hizo dharau zilimfanya azidi kupandwa na hasira bwana Bula. Ndipo sasa alipochomoa kisu chake kwenye kara na kisha akamchoma tumboni mara tatu. Kisu hicho kikiwa tumboni alikizungusha na kisha kukichomoa. Jamaa alitoka na utumbo kwenye mkono wake. Unyama usio na kifani kabisa ulikuwa unatendeka hapa na Bula. Wao kwa wao walikuwa na wana kikatili sana namna kama hii. Askari huyu alipiga kelele kwamba alikuwa anakufa baada ya kuchomwa kisu na kiongozi wake wa kuitwa Bula. Ili hali muda huo sasa Bula alikuwa anamsukuma kwa teke sambamba na kutoa kauli ya kigaidi. Kafia mbele mshenzi mkubwa wewe. Alizungumza vile Bula na kisha kutemea makohozi mwili ule ambao tayari ilikuwa ni maiti. Ilikuwa ni mara baada ya roho yake kuacha mwili. Kusema ukweli kabisa, huu ulikuwa ni unyama mkubwa kabisa kwa kushuhudiwa na askari wale wawili waliobakia. Ghafla nao akajikuta walikuwa wanaingiwa na uoga, lakini jambo hilo hawakutaka kabisa kulionyesha mbele ya Bula. Walizuga tu kana kwamba hata wao walikuwa wameridhia kile ambacho Bula alikuwa amefanya. Sipendi kabisa ujinga mimi. Nyinyi mliosalia nataka tushirikiane pamoja ili kusudi kufanikisha jambo hili. Na ni lazima turejee kijijini Lundu tukiwa na Sarai. Amini kabisa nawaambia, tutaonekana mashujaa wakubwa sana mbele ya Chifu Gato. Na sisi tutakuwa ni nembo ya ngome ile imara. Alikuwa anazungumza pale Bula na huku alikuwa anawatazama askari wale ambao walikuwa wamebakia nao. Sasa idadi ilipungua, walibaki watatu tu basi. Watatu hao walikubaliana kumtafuta Igwene mpaka apatikane, ambapo na yeye mara baada ya kumkamata atataja ni wapi alipo Fatuma ambaye ndiye Sarai. Tukielekea sasa upande wa pili, mtaalamu yule ambaye alikuwa amepewa jukumu la kumtafuta Sarai anakutana na wazee wale wengine. Walikutana chini ya mbuyu ule ambao mara nyingi hufanyika matambiko. Bila kuchelewa sasa alizungumza kila kitu kuhusu safari yake ya kwenda kumtafuta Sarai. Changamoto kubwa ambayo alikuwa amekutana nayo ndio ilikuwa ni gumzo upande wao. Ilikuwa ni mara baada ya mtaalamu kusema kwamba ajuza yule wa ajabu ndiye aliyetia ugumu kuhusu kupatikana kwa Sarai ambaye huyo alikuwa anatakiwa kurudi kule kijijini Lundu. Lakini si ulifanikiwa kabisa kumuona ama? Mmoja kati ya wataalamu wale alikuwa anauliza pale swali. Ndiyo, yani kwa macho yangu kabisa mawili nimemuona Sarai. Alikuwa anajibu vile huyo mtaalamu. Basi sawa. Hebu sasa kwa pamoja tuunganishe nguvu zetu, tumtafute yule kizee tujue yuko wapi na kisha tumfuate. Lazima auawe ndipo tumchukue Sarai. La sivyo atatusumbua sana kama sio chifu kummaliza kabisa mwenzetu. Sisi sote hapa ni wamoja. Inatakiwa tuwe wamoja kusaidiana kwa kila hali. Mtaalamu mwingine alikuwa anazungumza vile kutoa wazo hilo. Hofu kubwa ilikuwa imetanda ndani ya mioyo yao kwamba kama hawatarejea na Sarai, basi Chifu Gato atawamaliza. Na wakati wataalamu hawa wanaendelea tu kutafakari hili na lile namna ya kumpata Fatuma, huku upande wa pili kwenye kibanda cha ule ajuza, kibanda ambacho kilikuwa kinafuka moshi, hali ya Fatuma ilikuwa inazidi kuimarika zaidi. Polepole sasa hofu na wasiwasi ambao walikuwa nao ulianza kumuondoka, na kisha alianza kumzuia huyu bibi kizee wa kutisha kweli kweli. Lakini sasa wakati ametulia, ghafla akaanza kujihisi kichefuchefu, na punde si punde alitapika chakula chote ambacho alikuwa amekula. Mara baada ya kumaliza, aliinua macho yake na kumtazama Ajuza. Labda pengine alihisi kumuudhi, lakini alichokutana nacho sio kile ambacho alikuwa amedhania. Alikutana na tabasamu murwa kabisa usoni kwa Ajuza huyo. Bibi kizee aliasha tabasamu bashasha na kisha akamsogelea Fatuma. Alipomfikia aligusa tumbo la binti huyo, akalipapasa polepole na kisha akarejesha uso wake uliokuwa na furaha kwa Fatuma. Alitabasamu tena na kisha alizungumza. Utazaa chema. Mtoto wako atakuwa mfalme wa huu msitu. Ataongoza kila kiumbe kitakachoishi ndani ya huu msitu.
Alikuwa anazungumza vile huyu ajuza na kisha alimaliza kwa kicheko. Maneno yake kusema ukweli kabisa yalimshtua sana Fatuma. Na kwa muda ule hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho huyo ajuza alikuwa anamaanisha kuzungumza maneno kama hayo. Mwanangu anasema kwamba atakuwa shujaa. Anamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Alikuwa anajiuliza pale maswali Fatuma, na huku alikuwa analitazama tumbo lake ambalo hili ndani yake lilikuwa na mtoto. Unamaanisha kitu gani bibi kusema kama hivyo? Aliuliza vile swali Fatuma kwa sauti ya chini iliyokuwa na shauku ya kutaka kujua jambo ndani yake. Ajuza huyu akanyosha kidole pale kwenye jiko, moto ukawaka kimeujiza. Akainjika jungu jingine kwa ajili ya kumwandalia chakula kingine Fatuma. Bado Fatuma alikuwa anataka kujua maana ya kile ambacho bibi alikuwa amezungumza. Ndipo sasa kwa mara nyingine akamtaka amfafanulie. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam Tanzania, ndani ya kituo kile cha polisi, hatimaye sasa wale makamanda wawili wanagundua kwamba David alikuwa amepoteza maisha. Ile shoti ya umeme ambayo alikuwa ametumia kumtesea ilikuwa imeondoka na uhai wa kijana yule swahiba wa karibu kabisa na kijana Bosco ambaye mpaka sasa bado haijafahamika kabisa kama alikuwa ni mzima ama alikuwa amepoteza maisha. Mioyo yao inajawa na taharuki kubwa kweli kweli. Hofu nayo inawajaa polisi hao wawili. Kifo cha huyo mtu asiyokuwa na hatia kabisa kinawafanya kuhofia kupoteza kazi zao, hata kubadilisha maisha yao kiujumla, na hata pengine kuozia gerezani. Hili ni kosa kubwa sana ambalo umelifanya bwege wewe. Alikuwa anazungumza vile huyu kamanda ambaye alikuwa ametoka nje kuzungumza na Hajirati muda mfupi uliopita. Kamanda huyo alikuwa anamlaumu kweli kweli mwenzake kwa kushindwa kabisa kukadiria upigaji wa shoti. Lakini huu sio muda wa kutishana zigo la lawama kama hivyo kamanda. Ni vizuri kama tutakaa chini na kisha tubuni namna gani tunaweza kujitetea kabla mambo hayajaharibika zaidi. Yule kamanda ambaye alikuwa amefanya shughuli yote ya kumpatia adhabu kali David alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anatetemeka mwili wake mzima, nguo zake zote zilikuwa zimelowa na jasho. Unazungumza kitu gani wewe? Hauna mamlaka ya kunishauri kitu chochote mimi. Wewe ndiye ambaye umeua. Mzigo wote utaubeba wewe. Mimi naweza nikakugeuka muda wote ule. Hapa nawezi kabisa kunigeuka. Nitakutaja tu hata iwe vipi. Askari hawa wawili walikuwa wanazozana kweli kweli muda wote. Lakini mwisho wa mzozo walikubaliana kwenda kuitupa ile maiti nje kabisa ya jiji ili kusudi kupoteza ushahidi. Mara baada ya kukubaliana swala hilo, wakaubeba mwili ule na kisha kuhifadhi kwenye boksi kubwa ambalo hili lilikuwepo ndani ya chumba hicho. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa uhai wake Bwana David. Siri ambayo alikuwa ameambiwa na rafiki yake Bosco aitunze ilikuwa inatoa uhai wake siku ya leo. Alikuwa anaona kwamba ni bora afe kuliko kuipoteza furaha ya usaiba wake Bosco, ambaye huyu alikuwa ametokea kumpenda na kumheshimu katika wakati wote toka wamejuana. Alikuwa na kijana mwenzake aliyepambana naye kwenye kila aina ya maisha ya shida na hata kwenye raha pia. Hakujua kabisa kwamba huko upande wa pili Bosco pamoja na Fatuma walipotezana tu siku ya pili yake mara baada ya kutoka Dar es Salaam. Penzi lao la dhati lilikuwa limeyeyuka mithili ya mawingu yanavyoyeyuka. Tukielekea sasa tena kule msituni, chakula kile ambacho ajiuza alikuwa amekiandaa tayari kilikuwa kimeshaiva. Alikiipua sanjari na kukipoza vizuri ili kusudi Fatuma kile. Wakati anakipoza alizungumza, kuna mvua kubwa itanyesha na upepo mkali sana na utavuma kwa hasira sana. Tetemeko kubwa sana la ardhi litaitesa sana ardhi hii. Lakini pia radi sambamba na ngurumo zitachachama kweli kweli kwa takriban dakika 6 hivi. Usiku utakuwa ni usiku wa mateso kwa kila kiumbe, japo hakitadhurika kiumbe chochote kile. Ndipo sasa baadaye utajifungua, lakini hautapata bahati ya kumnyonyesha mtoto wako wala bahati ya kumlea. Mtoto wako atalelewa na ndege wa ajabu ambaye ni mfalme katika msitu. Alikuwa anazungumza pale ajuza huyo kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa jaziba ndani yake. Fatuma kusema kweli kabisa alishtushwa mno na huu utabiri wa huyu ajuza. Alikuwa anawaza huyo mtoto wake alikuwa ni mtoto wa aina gani ambaye atakuja kuzaliwa, lakini pia atakuwa ni mtoto wa jinsia gani. Baadaye akaona ni bora muulize ajuza huyo kuhusu jinsi mtoto huyo atakayemzaa.
mtoto ambaye kwa mujibu wake atakuwa shujaa. Ajuza aliangua kicheko kwanza, lilikuwa ni cheko la chini chini. Subiri tu nitakwambia mjukuu wangu, alizungumza vile huyu Ajuza. Wakati alikuwa anazipiga hatua kutoka ndani na huku alikuwa na mkongojo wake kama kawa. Alipofika nje aliinua uso wake na kisha kutazama angani. Aliona kwamba anga lilikuwa limechakaa na mawingu mazito meusi yalikuwa angani. Ishara hizo zikamfanya kuamini kabisa kwamba muda wowote mvua itaweza kunyesha. Msitu huo ulikuwa umejaa miti mirefu na mifupi, ulikuwa umebarikiwa mvua za hapa na pale. Uoto huo wa asili ulipelekea mvua kunyesha mara kwa mara. Hakukuwa na miti mikavu kabisa. Majani nayo yalikuwa ni mabichi muda wote kutokana na mvua hizo. Msitu huo ulikuwa unapendeza sana. Muda huu sasa Ajuza aliona namna anga ilivyokuwa imechafuka. Alihofia kulowana kwa namna kibanda chake kilivyokuwa. Kwa sasa basi aliweka vyema majani mapana ambayo alikuwa ameezeka vizuri. Muda huo huo Fatuma naye alitoka ndani, alianza kumsaidia Ajuza huyu kuweka mambo sawa. Hapo sasa ndipo alipopata kumuona vizuri, yani kinagaubaga kabisa namna vile huyu Ajuza alivyokuwa. Fatuma alikuwa anamsaidia kazi na huku alikuwa anamtazama kuanzia mkononi. Alikuwa anastaajabu kwelikweli kuona ngozi aliyokuwa nayo huyu Ajuza. Ilikuwa ni ngozi ambayo ilikuwa na shabia na fika na ngozi ya nyoka, japo ilikuwa inaonekana kwa mbali. Na wakati Fatuma anaendelea tu kumwangalia huyu Ajuza kwa makini, ghafla Ajuza naye akamtazama, kitendo ambacho kilipelekea wawili hao kukutana uso kwa uso. Kwa mara nyingine tena Fatuma alipigwa na butwaa mara baada ya kuzitazama mboni za Ajuza huyo. Macho yake yalionekana kuwa tofauti kabisa na macho ya binadamu wa kawaida. Mungu wangu, ni wazi kabisa hapa sipo na binadamu wa kawaida. Huyu bibi atakuwa ni jini kabisa, huyo sio bure. Alikuwa anawaza vile Fatuma, na huku alikuwa na hema haraka haraka kwa sababu ya hofu kubwa ambayo alikuwa nayo ndani ya moyo wake. Na punde manyunyu yalianza kushuka polepole, na kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele, ndipo sasa mvua ile nayo ilikuwa inazidi kuongezeka zaidi. Hatimaye sasa mvua ikanyesha. Ilikuwa ni mvua kubwa kweli kweli, tena ilikuwa ni mvua ya mawe. Haraka sana Fatuma akazama ndani, na kabla hajaketi kwenye kitanda kile ambacho kilikuwa cha kamba, Ajuza akampatia blanketi ili kusudi ajifunike. Fatuma akalipokea vizuri, akajifunika mwilini mwake na kisha akarudia kumuuliza Ajuza swali lile lile kuhusu jinsi mtoto wake atakayemzaa. Mtoto ambaye Ajuza alikuwa anasema kwamba ndiye mkombozi wa wanyonge wale ambao wanamilikiwa na Chifu Gato, lakini pia ndiye mtoto ambaye atakuwa mmiliki wa msitu huu uliojaa uoto wa asili sanjari na kugubikwa na wanyama wakali, bila kusahau wadudu wanaoruka na wanaotambaa pia. Vyote hivyo kwa pamoja vitakuwa chini ya uzao ule ambao alikuwa anatarajia kuuzaa Fatuma, binti mrembo kabisa aliyechagua kumpatia hisia kijana fukara ambaye hakuwa na hili wala lile, ingawa matatizo makubwa waliyokutana nayo ndiyo yamepelekea penzi lao kuingia dosari namna kama hii. Siku zote huwa hakuna mfalme wa kike, bali mwanamke huwa anakuwa malkia, alijibu vile huyu Ajuza. Alikuwa anamaanisha kwamba mtoto huyu ambaye atamzaa Fatuma atakuwa ni mtoto wa kiume, na ndio maana alitabiri kwa kusema kwamba atakuwa ni mfalme wa msitu huo. Kila kitu kitamtii yeye, iwe ni mnyama, mdudu au hata mimea yote itakuwa chini yake. Lakini pia mtoto huyo ndiye ambaye atakuwa ni mtetezi wa wanyonge wote, hasa kukiweka huru kijiji cha Lundu, kijiji ambacho kimegeuka kama jehanamu tangu Chifu Gato alipokichukua na kuweka utawala wake wa kimabavu. Fatuma aliacha tabasamu bashasha, shauku nayo ikamjaa pima kabisa binti huyo. Alikuwa anatamani sana ule wasaa ufike ili kusudi ajifungue mapema amuone mtoto wake jinsi atakavyofanana. Lakini sasa muda mfupi baadaye tabasamu lake likatoweka. Ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka kwamba huyu bibi alikuwa amesema kwamba yeye hataweza kupata wasaa wa kumlea mtoto wake ambaye atakuwa amemzaa. Kitendo hicho kilimvunja sana moyo. Alinyong'onyea haswa sambamba na kupoteza furaha ambayo alikuwa nayo mwanzo. Natamani sana mtoto wangu nimlee mimi mwenyewe. E Mungu wangu, naomba nisaidie sana katika hili. Naomba utende miujiza yako dhidi yangu. Fanikisha hili swala la mwanangu kukulia katika mikono yangu mwenyewe. Anyonye maziwa yangu, Awe mwenye afya bora daima. Na kwenye swala la kuwa mkombozi basi ulipitishe pia kwa 100% mwenyewe. Alikuwa anawaza vile tu Fatuma, na huku machozi alikuwa karibu. Tayari alikuwa ni mtu poli Fatuma. Alikuwa ameshaanza kuyazoea tayari mazingira ya huku. Alikuwa amezoea kashikashi za hapa na pale. Changamoto ngumu ambazo alikuwa anakumbana nazo zilikuwa zimemkomaza binti huyo. Mtoto ambaye amekulia katika familia ya kitajiri. Familia ambayo pesa kwao sio tatizo kabisa. Nywele zake zilibaki kuwa nywele laini tu basi, lakini ngozi yake kidogo ilikuwa imefubaa. Hata ule uzuri ambao alikuwa anaonao ulipotea kidogo. Hiyo yote ilikuwa ni shauri ya kukumbana na shuruba za hapa na pale ambazo zilikuwa zimefanya kupoteza kabisa ule uzuri wake wa asilia. Uzuri ambao enzi zake wakati ule yuko Dar es Salaam, akikatiza sehemu tu lazima mtu ageuke na kumtazama mara mbili mbili kwa namna binti huyu alivyokuwa anavutia kwa umbile lake mujarabu kabisa, ambalo hili lilikuwa linavutia kweli kweli machoni. Wakati Fatuma yuko katika hali kama hiyo ya huzuni, huku upande wa pili sasa nako kwenye mvua ile kubwa, bado mtafutano ulikuwa ni mkali kweli kweli. Ilikuwa hakuna kabisa kulaza damu. Askari wale waliobakia waliendelea tu kumtafuta Igwene kwa udi na uvumba, na mara baada ya kuona kwamba jitihada zao zilikuwa ni dhaifu, ndipo sasa walipoamua kuketi na kisha kupanga mbinu nyingine rahisi itakayoweza kumfanya kijana huyo kuingia kwenye anga zao. Ni kitu gani hapa kifanyike jamani? Naona kabisa kwamba akili yangu imegoma kabisa kufikiria njia nyingine. Hebu nishauri ni kwanza kila mtu atoe wazo lake tuone tunafanyaje. Alikuwa anazungumza pale Bula, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Hakuwa na budi kabisa kuwa mpole. Safari hii hakuonyesha ubabe wowote kama ambavyo alikuwa amezoea. Alikuwa anazungumza vizuri kabisa mara baada ya kuona kwamba walikuwa ni askari wake wawili tu ndio walikuwa wamebakia. Mimi nashauri kwamba kila mmoja apite njia yake. Mmoja alikuwa anatoa wazo kama hivyo. Hapana, kwa pamoja kuna kitu ambacho kinatufanya tumshindwe huyo mtu. Hili jambo la sisi kusimama ovyo ovyo ndio linampatia muda wa yeye kuangalia ni namna gani ataweza kutupotea ama hata kutumaliza. Mwingine alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa jamani, hapa mnashauri kitu gani kifanyike? Alikuwa anauliza pale swali Bula. Yule askari ambaye alikuwa ametoa wazo la pili alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha alizungumza. Mimi nashauri kwamba tusimpatie nafasi ya kupumzika. Tukimuona tuhakikishe kwamba tunakula na sahani moja mpaka tumkamate tu. Na tukishamkamata itabidi tumpatie kipondo kizito ambacho kitamfanya ateseke bila kufa, ili kusudi tabu aipate hata siku nyingine asirudie tena kufanya ufala wake kama huu ambao wanaofanya. Alikuwa anazungumza vile askari huyo. Bula alitabasamu. Maneno haya ambayo alikuwa amezungumza askari wake yalimfurahisha sana, kwa sababu yalimtia moyo na kisha kuhisi alikuwa yuko na askari wasiokuwa na moyo wa kukata tamaa. Kwa sasa, kwa tabasamu bashasha, aliwagusa mabega askari hao wote wawili, aliwaangalia usoni na kisha alizungumza. Safi sana jamani, nyote mmetoa mawazo mazuri sana, lakini wazo lako ni wazo zuri zaidi. Tuunge tela. Kama tutasambaratika itamwakia urahisi jamaa kutusumbua zaidi, na inawezekana tusije kumuona tena, na vile vile itakuwa ni shida sana kwetu kukutana. Lakini pia tufanye msako huu tukiamini kabisa kwamba sisi ni mashujaa mbele ya Chifu Gato. Tupambane, kamwe tusiafikirie yale ya nyuma. Alikuwa anazungumza vile kiongozi Bula. Alinyosha mkono wake kwa amani kumpatia askari moja. Hivyo hivyo akafanya kwa askari wa pili pia. Imani, nguvu pamoja na ushirikiano ilitawala ndani ya mioyo yao. Wote kwa pamoja sasa walikubaliana kumsaka Igwene kwa udi na uvumba, na huku alikuwa anaweka nadhiri kwamba watarejea kijijini Lundu na Igwene bila kumsahau Fatuma ama Sarai, binti ambaye kwa sasa alikuwa ni mjamzito. Na tayari ajuza wa ajabu alikuwa amemtabiria kwamba atajifungua shujaa ama mfalme ambaye huyu ataongoza wanyama wote, ataongoza wadudu wote na kila kiumbe ambacho kipo hai. Waliendelea tu na kazi yao kwenye mvua ile ambayo ilikuwa inaendelea tu kunyesha. Uwepo wa ile mvua kwao walikuwa wanaona kwamba lilikuwa ni jambo la heri kabisa, kwa sababu iliwafanya kutokuchoka licha kwamba ilikuwa ni mvua ya mawe, lakini kwao lilikuwa ni swala la kawaida kabisa kama askari.
Tukielekea sasa upande wa pili, mtaalamu mmoja kati ya wale wanne alisimama na kisha akarusha kitambaa chekundu mbavuni mwa mti ule ambao walikuwa wamekutania. Kufumba na kufumbua kilionekana kibanda cha ule ajuza. Kilikuwa kinafuka moshi katika mvua ile ya mawe. Ndani ya kile kibanda walipata kumwona pia binti Sarai. Walikuwa wanaona kupitia mbavu ya ule mti mkubwa ambapo ulikuwa umeleta muonekano kama wa televisheni kabisa. Yupo hapa. Sasa basi wote hapa kwa nia moja twende tukafanya jambo kwa Yukizee. Tutamshambulia kama vile hatuna akili nzuri. Na mwisho wa siku tunatokomea na Sarai. Hilo linawezekana vizuri kabisa wanazengo wenzangu. Mtaalamu huyu ambaye alikuwa anafanya muujiza ule wa kutazama sehemu alipowajuza alikuwa anazungumza vile. Wakati ule sasa, huku upande wa pili, Bula yeye alipata wazo wakati wakiendelea kumtafuta Igwene. Wazo hilo aliona lilikuwa linafaa kabisa kulifikisha kwa wenzake ili kusudi kuona kama linaweza kuwa faida. Lakini sasa alipogeuka nyuma alikuta walikuwa wamepungua. Yaani walikuwa wamebaki askari wawili tu basi. Mmoja alikuwa amepotea kimya kimya. We, siamini kabisa macho yangu. Sitaki kuamini kabisa kama eti Igwene ndio amefanya haramia kama huu. Hapana, kutakuwa na kiumbe kingine ambacho kinashiriki kufanya vifo hivi. Alikuwa na staajabu kweli kweli Bula. Aliangusha silaha zake chini. Mapigo ya moyo wake yalikuwa na mwenda mbio kweli kweli kwa kasi ya ajabu. Tumaini la kumnasa Igwene nalo likaanza kutoweka taratibu. Bula pande la kibaba alikuwa na staajabu kweli kweli katika moyo wake. Mwenzetu amekwenda wapi? Bula, hivi ni kweli kabisa tunaweza kufua dafu kwenye hii safari yetu ya kumtafuta Igwene? Askari huyu mmoja ambaye alikuwa amebakia na Bula alikuwa anauliza vile kwa mashaka makubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kuona walikuwa wamebaki wawili tu kwenye msako. Kusema ukweli kabisa hata mimi sijui. Lakini sasa hatutakiwi kabisa kuogopa. Amini kabisa kwamba yeyote kati yangu mimi ama wewe anaweza kuwa shujaa. Alikuwa anazungumza vile Bula kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejawa na hofu ndani yake. Askari huyu alishtuka kweli kweli, na bila shaka maneno ya Bula yalikuwa yamemshtua. Ndiyo maana yake nakwambia. Siku zote kwenye vita yule mwoga ndio huwa anatangulia kufa. Alizungumza vile Bula kwa kujiamini kweli kweli. Lakini mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, mara ghafla radi likamrarua askari yule ambaye alikuwa amebaki naye. Alipoona jambo hilo sasa, Bula akatimua mbio na huku alikuwa anamwacha askari mwenzake alikuwa ameshapoteza maisha. Sasa alikuwa amebaki peke yake kabisa msituni. Kundi lote la askari ambalo alikuwa ameingia nalo msituni kumsaka Igwene lilikuwa limeteketea kwa visa vya vifo vya tofauti tofauti. Alikimbia kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Ilikuwa sio kumtafuta tena Igwene, bali ilikuwa ni kurejea tu kijijini Lundu na kuokoa maisha yake. Kwa maana hiyo ni kwamba Bula alikuwa amesalimu amri na kukubali kwamba alikuwa amechemsha kumsaka Igwene. Na sasa alichokuwa anapigania yeye ilikuwa ni uhai wake tu kwenye ule msitu ambao kimsingi ulikuwa ni msitu wenye wanyama wakali kweli kweli. Na zaidi kulikuwa na ndege wa ajabu ambaye alikuwa anaishi miaka mingi huko ndani ya msitu. Lakini sasa wakati Bwana Bula anaendelea tu kukimbia, mara ghafla akajikwaa miguuni. Alianguka chini pale pale, na aliponyanyuka alikutana uso kwa uso na kijana Igwene. Jamaa alikuwa amekunja uso wake kuonyesha kwamba jinsi gani alivyokuwa na hasira kweli kweli. Alikuwa na hasira mno na kiongozi huyu ambaye alikuwa amepewa cheo kikubwa na Chifu Gato. Wewe mbwa, tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana. Umesababisha jeshi langu lote limeangamia. Sasa basi nakwambia leo utanieleza vizuri kabisa mahali alipo Sarai ni wapi, mjinga mkubwa wewe. Alikuwa anafoka vile Bula. Kaa kimya. Acha kubweka kama mbweha Bula. Hebu sikiliza sawa. Upo katikati ya msitu. Hauna mamlaka yoyote atakayekufanya uzungumze chochote ambacho unajisikia kuzungumza. Unatakiwa kuwa na heshima. Alikuwa anazungumza vile Igwene. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa sauti ya juu kabisa. Pale pale Bwana Bula akamrushia ngumi Igwene, lakini naye kabla hajamfikia akaidaka kwa mkono wa kulia na kisha akamjibu kwa mkono wa kushoto. Alipiga kwenye mbavu zake na kisha akamrushia na mateke mfululizo. Kipigo hiko kikali kilimsukuma na kisha aliangukia mbali na mahali pale ambapo alikuwa amesimama. Muda ule ule sasa Igwene akatoweka mahali hapo. Alikuwa anakimbia.
Kwa sababu alikuwa ameshajua kabisa kwamba Bula alikuwa hana ubavu wa kupigana naye. Alimtazama na kugundua kwamba alikuwa amelegea mno shauri ya uchovu ambao alikuwa nao. Kwa sasa alihisi kuendelea kupigana naye itakuwa ni kupoteza muda tu. Ni bora hata muda huu ambao angeutumia kupigana na Bula autumia kumtafuta Sarai ili kusudi nadhiri yao iweze kutimia. Ilikuwa ni nadhiri ya kutoroka. Hakujua kabisa kwamba Sarai kwa muda huo yupo kwenye himaya ya Ajuza yule wa ajabu. Lakini pia mbali na kukata shauri la kuendelea kukabiliana na Bula, kuna kitu ambacho Igwene kilimshtua mno. Nacho ilikuwa ni namna jopo lile la askari lilivyokuwa limeteketea na kusalia Bula peke yake. Alikuwa anajua kabisa kwamba ni kweli yeye alikuwa amehusika kuwamaliza baadhi ya askari hao. Lakini sasa askari wengine waliokuwa wameuawa ni nani ambaye alikuwa amewaua? Alikuwa anawaza kweli kweli jambo hilo, na huku alikuwa anatembea polepole mara baada ya kukimbia kwa umbali mrefu, na kabla hajapata jibu, ghafla sasa alidondokewa na vazi kichwani mwake. Alishtuka mno. Alitoka haraka na kisha kulitazama. Alipoliangalia kwa makini, aligundua kwamba ilikuwa ni moja kati ya vazi la askari wa Chifu Gato. Limefikaje sasa juu ya mti? Alikuwa anajiuliza vile swali Igwene, na huku alikuwa anainua macho yake kutazama kilele cha mti ule ambao ulikuwa kando yake. Namna vazi hilo lilivyofika juu ilikuwa inamshangaza mno Igwene. Hapa sasa ndio nimeshaanza kupata picha kamili. Yule ndege wa ajabu lazima atakuwa yuko kazini kwa sasa, na ndiye aliyenisaidia kuwapunguza wa jamaa hapa. Lakini sasa ni kwa nini nisaidiwe? Sio kweli kabisa. Lazima atakuwa anaishi kwa kula nyama za watu na wanyama mwitu tu huyu. Nahisi kabisa ndiye ambaye amemchukua Sarai. Sasa basi, kwa sababu jeshi la Gato limekata upepo, wacha nile na hisani moja. Nia yangu hapa ni kujua Sarai yuko wapi, na kama atakuwa amekufa basi nitaondoka mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Bwana Igwene, na huku alikuwa anajibika kifua chake kujipatia moyo. Kijana huyo mtu poli aliyezoea tabu na kila aina ya maisha, bado nia yake ilikuwa iko pale pale. Ilikuwa ni kumtafuta Sarai ili kusudi atoweke naye, na kwa sababu alikuwa ameshaanza naye safari kutokea mwanzo kabisa, basi alikuwa anaamini kabisa kwamba lazima mpate ili kusudi safari yao iweze kuendelea. Tukielekea sasa kule upande wa pili, ilikuwa ni kule kwenye kijumba cha Ajuza ambaye alikuwa na Fatuma. Kuna mazungumzo hapo yalikuwa yanaendelea. Vipi, mbona kama naonekana hauko sawa? Kuna tatizo? Ajuza alikuwa anamuuliza pale swali Fatuma. Ilikuwa ni mara baada ya kuona binti huyo ghafla alikuwa ameingiwa na huzuni. Kusema kweli kabisa bibi, naumia sana. Najua na kwamba sina bahati kabisa yote kwenye hii dunia. Nusu furaha, nusu huzuni. Hivi nimemkosea wapi Mungu mimi? Alikuwa anazungumza pale Fatuma kwa sauti ya kilio na kumwacha Ajuza akiwa anaendelea kumtazama tu. Kitendo cha kutabiriwa kwamba hataweza kumlea mtoto wake ambaye atamzaa, kusema ukweli kabisa, kilimsononesha mno Fatuma na kujiona kwamba alikuwa hana bahati kabisa katika maisha yake. Lakini wakati anaendelea tu kulia, ghafla Ajuza alipotea mbele yake. Kitendo hicho kilimfanya Fatuma kukatisha kilio chake ghafla, ili hali muda ule ule pia Ajuza aliibukia nje ya kibanda chake. Nje walionekana wale wataalamu ambao walikuwa wameamua kuungana kwa pamoja kumfuata Fatuma hapa kwa Ajuza ili kusudi wamchukue na kuelekea naye kule kwa Chifu Gato. Sisi hatutaki kabisa shari na wewe. Tunamtaka huyo binti ili kusudi tuondoke naye kwa usalama kabisa. Mmoja kati ya wale waganga alizungumza bila kwa kujiamini kabisa. Ajuza aliishia kuwatazama tu. Alikuwa ameshika mkongojo wake vizuri kabisa. Macho yake yalikuwa yanawaka mithili ya macho ya simba. Muda mfupi baadaye akanyosha kidole kibanda chake, chote kilipotea kabisa machoni kwa wale wataalamu. Na kufumba na kufumbua, ghafla naye alipotea. Wataalamu wale kusema kweli kabisa walibaki na taharuki kubwa. Walikuwa wanatazama na toka mshangao, na punde si punde mmoja alitoa wazo la kurejea kule kijijini ili kusudi wakajipange upya kabisa. Jambo hilo sasa kidogo likaleta ukakasi upande wao, achilia mbali yule ambaye alikuwa ametoa wazo hilo. Lakini mwishowe nao wakapotea mahali pale, wakaenda kuibukia pale pale chini ya ule mti ambao walikuwa wametumia kujadili masuala mbalimbali. Na walipopotea tu, kijana Igwene naye akaibukia mahali pale.
Alishangaa kweli kweli kuona eneo hilo lilikuwa limetandwa na joto kali. Aliinua uso wake kutazama huku na kule, lakini hakuona kitu chochote wala kugundua ni kwa nini eneo hilo kulikuwa na joto kali kama hivyo. Na muda ule ule pia Fatuma alikuwa anapata kumwona Igwene. Alifurahia kweli kweli na kisha kufuta chozi lake, akapaza sauti na kuanza kumwita Igwene. Alikuwa anamuita Igwene na huku alikuwa anazipiga hatua kumfuata alipo. Alipomkaribia akanyosha mkono wake ili kusudi amguse, lakini cha ajabu ni kwamba mkono ulipitiliza kana kwamba alikuwa ameshika hewa. Sarai, Sarai, niko hapa mimi, uko wapi wewe? Asema basi uko wapi mimi nikufuate? Jitokeze basi, uko salama sasa. Alikuwa anazungumza pale Igwene mara baada ya kusikia sauti ya Fatuma akiwa anamuita. Ilikuwa ni sauti ambayo alikuwa anaisikia kwa mbali. Alizungumza pale naye na huku alikuwa anaachia tabasamu murwa kabisa. Kwa macho yake hakumwona kabisa Fatuma shauri ya uchawi ambao ajuza alikuwa ameutumia ili kusudi kujikinga dhidi ya maadui wale waganga waliokuwa wametumwa na Chifu Gato kumfuata Fatuma. Lakini mwisho wa siku Igwene aliamua kutimua mbio, na huku alikuwa anasimama mara kwa mara. Alikuwa anasikilizia ni wapi sauti ile ya Fatuma ilikuwa inatokea. Siamini kabisa kama kweli uko hai. Alikuwa anajisemea tu Igwene ndani ya nafsi yake, na huku alikuwa anazidi kumsaka Fatuma bila kukata tamaa. Alipofika mbele zaidi alipata kuona gari lilikuwa limepigwa na kutu kweli kweli. Magurudumu yake yote yalikuwa yamekwisha upepo. Gari hilo lilikuwa katika hali mbaya mno. Hiki nacho ni kitu gani hiki? Alikuwa anajiuliza pale swali Igwene, na huku akili zake zilikuwa zinazunguka mara mbili mbili. Katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kuliona gari huyo mtu pori. Kwa hivyo kitendo cha kuliona gari kilikuwa kinamstaajabisha mno. Mara baada ya kuzunguka karibia mara mbili kwenye hilo gari kwa hofu na mashaka makubwa, akazama ndani ya gari ili kusudi kupekua mazagazaga kadhaa yaliyosalia ndani ya gari hilo. Ghafla akaona kulikuwa na mkoba. Akaufungua na kisha kukuta pesa kiasi ambacho nazo hakujua kabisa kama zilikuwa ni pesa, kwa sababu katika maisha yake yote huku hawakuwa wanatumia pesa. Lakini pia alikuta kulikuwa na picha mbili tofauti. Picha ya kwanza ilikuwa ni picha ya Bosco. Alipoitazama hiyo picha ya pili, aliona sura ya mrembo ambaye huyu alikuwa anaitwa Fatuma. Ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inamuonyesha alikuwa anaisha tabasamu murwa kabisa. Uzuri usio na kifani ulikuwa na tamaraki kwenye picha hiyo. Haraka haraka alitoka ndani ya gari hilo na kisha kulitazama mara mbili mbili, na kisha macho yake akarudisha kwenye picha ya binti huyo. Uzuri huu umepotea kabisa. Yale sio maisha ya kuishi binti kama yule kabisa. Alikuwa anawaza vile tu Igwene kichwani mwake. Zaidi alikuwa anazidi kumsikitikia tu. Wakati yupo katika hiyo hali ya majonzi, akajikuta ghafla yuko chini ya ulinzi. Jamii ya watu wafupi walikuwa wameteka. Hakuwa na ujanja kabisa Igwene. Hakuweza kabisa kujitetea kwa sababu hata silaha ambazo alikuwa nazo alizitupa mara baada ya kuona kwamba hakuna adui mwingine atakayefuata nyayo zake tangu alipogundua Bula hakuwa wa leo wala wa kesho. Hutakiwi kabisa kutikisika. Nyosha njia moja kwa moja na kisha usikilize kila kitu ambacho sisi tutazungumza. Wewe pamoja na wewe muongezeni moja kwa moja mpaka kwenye ngome yetu. Huyo ndiye atataja wenzake wako wapi. Hao nao watataja uko wapi mkufu wa mfalme Nyomoe. Mmoja kati ya kijitu kifupi ambacho kilikuwa kinaonekana ndicho kikiongozi kilikuwa kinatoa amri kama hiyo. Igwene alipelekwa kwenye ngome ya watu hao wafupi. Mfalme wao alipomuona kijana huyu alisimama kwenye kiti chake na kisha alitoa amri. Ngoma iliyokuwa inatumbuiza ilisimama. Akazipiga hatua kumfuata. Akamwamrisha apige magoti ili kusudi azungumze naye. Igwene ni kweli kabisa alipiga magoti. Karibu sana katika ngome yangu, ewe kibaraka wa Chifu Gato. Na kukamatwa kwako ni faida kubwa sana kwangu. Faida yenyewe ni mimi kurudishwa mkufu wangu uliopotea takriban miaka 20 iliyopita. Naupenda sana mkufu wangu, lakini pia nauhitaji kwa udi na uvumba. Sema ni wapi ulipo mkufu wangu? Alikuwa anafoka vile tu huyo mfalme sambamba na kumpatia kibano Igwene. Mpelekeni kwenye chumba cha mateka. Alizungumza vile huyo mfalme. Haraka haraka bwana Igwene akanyanyuka na kisha kuingizwa ndani ya chumba kile ambapo ulipokuwa na karibia mlango alisukumwa.
Alianguka na kupelekea ile picha ya Fatuma ambayo alikuwa ameificha kudondoka chini. Ndani ya kile chumba ambacho alikuwa ameingizwa Igwene alikuwemo mtu mwingine. Afya yake ilikuwa imedhoofika kweli kweli, shauri ya mateso makali ambayo alikuwa anapewa pamoja na kunyimwa mlo kamili. Mtu huyu alionekana sio wale wala wa kesho. Alikuwa hoi kweli kweli bin taabani. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mtu alipoiona tu ile sura kwenye picha ambayo Igwene alikuwa amedondosha, alionekana kustaajabu kweli kweli na kuachia tabasamu murwa kabisa, na huku alikuwa ananyosha mkono kuifuata. Hatimaye sasa alishika picha hiyo. Aliitazama hiyo picha ambapo aligundua kwamba mwenye hiyo picha ndio yule yule ambaye alikuwa anamuwaza muda mrefu. Alistaajabu kweli kweli kuona picha hiyo, akawaza ilikuwa imefika vipi mahali hapo. Maswali hayo alikuwa anajiuliza, na huku alikuwa anamtazama Igwene, mtu pori ambaye yeye naye alikuwa ametekwa na watu wafupi kama ambavyo alikuwa ametekwa yeye. Na kabla hajapata jawabu, akavuta kumbukumbu fupi kuhusu binti mrembo ambaye alikuwa anaitwa Fatuma, ambaye leo hii anaona picha yake ilikuwa imefika katika msitu huo ambao sio rahisi kabisa binti wa kitajiri kama huyu kufika sehemu kama hiyo. Kitu chochote kile kuhusu yeye sio rahisi kabisa kufika katika maeneo hayo. Sote tunajiuliza maswali, huyu kijana aliyekuwa amestuka mara baada ya kuona picha hapa kwenye hii sero alikuwa ni nani? Kijana huyu alikuwa anakumbuka kwamba ilikuwa ni siku ile kwenye kituo cha daladala huko ndani ya Dar es Salaam. Ile siku ambayo kijana wetu Bosco alikuwa ameibukiwa na Fatuma na gari lake la bei kali pale kwenye kituo cha daladala, na kisha alimkumbatia kwa mahaba mazito kwelikweli kijana ule ambaye alikuwa anaonekana sio chochote wala sio lolote. Alikuwa ni masikini tu. Na kumbe wakati Fatuma akiwa anafanya kitendo kile katika umati wa watu waliokuwa wakishangazwa na kitendo kile, naye jamaa huyo alikuwa ni miongoni mwao waliokuwa anatazama hapo. Alikuwa kando yao akiwa anangoja daladala tu kusudi aelekee kwenye mishemishe zake. Sura ya binti yule haikumtoka kabisa ndani ya fikira zake kutokea pale. Alimuona ni mtu wa ajabu kweli kweli, kwa sababu kile ambacho alikuwa amekifanya huwa kinasimuliwa tu kama hadithi ama kutazama kwenye sinema. Kijana huyu alikuwa ni nani ambaye leo yuko katika selo ya watu wafupi huku msituni? Hatima ya Igwene ilikuwa wapi? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix Mwenda.